Shalom, shalom. Ninakusalimu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, na nimejisikia kuja kusalimu wewe mpenzi wa hii page kwa ajili ya yale ambayo yanaendelea. Barikiwe sana kwa ajili ya kuiona page hii na namna inavyofanya kazi kwa viwango vikubwa sana visivyo na mchezo wala utani katika nyanja ya kinabii. Abo wajulishe watu wengine ya kwamba yupo nabii Tanzania na Afrika Mashariki. Unabii wa mwezi wa tano, kama kawaida kila mwezi na tabiri na mambo yanatokea. Unabii wa mwezi wa tano, nadhani wale mliosikia mmefuatilia, mmeona takribu hii iliyoko hapo chini inaendelea kutoa ushuhuda mambo yaliyotokea. Unabii wa mwezi wa tano uligusia masuala kadhaa. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza tayari 75% kama si 100 tayari. Sasa kwa nini nimekuja live? Nimekuja live kwa ajili ya kukuambia usikae mbali na hii page kwa ajili ya kujua mambo yanayoendelea katika nchi yako na katika masuala ya kiimani. Lakini pia kukukumbusha tu, kama umefuatilia vizuri umeweza kuona nilitabiri kwamba huzuni itampata rais, nikatabiri tena kwamba CCM ijiandae pamoja na chama cha upinzani wataomboleza pamoja kwenye msiba wa kiongozi mmoja. Kumbuka ni mwezi huu nilitabiri Uganda wajiandae kwa ajili ya kuomboleza kwa kiongozi, na nikawaambia kama atafariki wa zamani basi itakuwa ni ugonjwa tu, ila ikiwa unabii huu atakufa wa sasa ambaye ni kiongozi yuko madarakani mpaka sasa, kifo chake kitakuwa sio cha ugonjwa, lazima kichunguzwe. Nadhani wengi mlifuatilia ule ushuhuda, amepigwa risasi waziri wa kazi pale Uganda. Unajua mimi napataga shida sana, mtu unafunga safari unakwenda kutafuta eti nabii akwambie mambo yako ya upumbavu kabisa. Yaani unaenda kumtafuta nabii ambaye hajawahi hatabirigi mambo yakaenda, huna ushuhuda wa mambo yakaenda, zaidi ya udanganyifu ambao mnaupata. Mtu anawapanga watu wake, anapata taarifa za huyo mtu, anakuja madhabahuni anamwambia mambo yaliyopita. Nimewambia siku zote, ogopa sana nabii ambaye anatabiri mambo ambayo tayari yashatokea. Yaani wewe kwenye maisha yako uliwahi kufanya hivi, uliwahi kufanya hivi, uliwahi kumpiga mtu, ulimpiga mwalimu, si ulifanya hivi. Unabii wa kipumbavu namna hiyo, ndugu zangu, hauwezi kumfikisha mtu popote. Huu ni ujinga, mnapotoshwa vibaya sana. Maandiko yamenena wazi kabisa katika Kumbukumbu kwamba ili mtu athibitike kwamba nabii anene mambo yanayokuja, ubarikiwe sana, anene mambo yanayokuja nayo yatokee. Hivi sasa ninavyoongea hapa tayari kuna tukio lingine ambalo bado halijatangazwa kwenye vyombo vya habari. Narudia, tayari kuna tukio nililolitabiri, ili linahusu masuala ya kugharimu maisha ya watu, tayari limeshatokea. Sitaki kulisema hapo kwa sababu limemegewa kwa siri hizo taarifa. Nimetumiwa tayari, tukio lile limetumiwa na taarifa kamili imetumiwa mimi, lakini sitaki kusema hapa kwa sababu hauwezi kujua aliyenitumia amenitumia kwa siri ama kwa vipi. Ni tukio ambalo limegharimu maisha ya watu. Kama ni la kweli mtaona tu, na ninajua ni la kweli, mtaona tu, kesho nitalielezea. Leo sielezei kwa ajili ya kulinda watu wanaonipa taarifa, kwa sababu ni watu wanaotoka ndani ya matukio, ndani ya maeneo, ndani ya wahusika wa matukio. Kwa ajili ya kulinda ile mawasiliano nimeona nisiseme saizi. Na ngoja muone taarifa, na ngoja taarifa kabisa, lakini tayari unabii mwingine umetimia tena. Sasa angalia lile la Uganda limetokea, angalia hili la Tanzania la msiba lile limeshatokea. Membe amefariki na ni kweli alikuwa amesababisha upinzani pamoja na CCM wote wao kwenye maombolezo. Kwa nini? Aligombea uchaguzi kupitia chama pinzani. Kama nilivyotabiri. Nimesema Pwani imeonekana na yenyewe inafiwa na itahusika kwenye msiba utakaotokea. Sasa kwa vile ni unabii, mimi mwenyewe pia sijui, kwa sababu ni unabii ule, mimi mwenyewe pia sijui kwamba ni itaishia hii la Membe, kwa sababu Membe, Mheshimiwa Membe huyu marehemu Ana undugu na Kikwete ambaye yuko Pwani. Kwa hiyo huenda ule unabii ulikuja ukidhihirisha kwamba kuna kiongozi Pwani atahusika na uongozi na msiba huo, lakini mwezi haujaisha, hatujui. Lakini Pwani kunaonekana hiyo. Na nitahadharisha Chalinze pia, barabara ya Chalinze itakwenda kunywa damu. Nitahadharisha pia. Yaani unabii unatimia kwa namna ya kutisha. Na niliwaambia kuna watu walikuwa nafikiri mimi ni miongoni mwa wale wapuuzi wale wenye majina ya unabii lakini ni wainjilisti. Nabii mkuu, mimi nabii nani, sijui nabii nani. Wewe mwinjilisti tu, kama unatabiriki kwa waumini tu kanisani. Chambo cha Lusekelo juzi alizungumza asema, nabii gani wewe unatabiria tu watu kila siku? Yaani kila siku unatabiria tu watu. Hatuoni kutabiria mataifa na kuonyesha nchi ijipange vipi kwa ajili ya matukio ya kitaifa. Wewe unasema nabii. Alikuwa anazungumza Lusekelo anasema nabii wa kweli tutaona akitabiri mambo ya kimataifa na kitaifa, tuone yakitokea. Alikuwa yuko sahihi kabisa. Mimi nilifurahi sana niliposikia statement yake, nikasema bila shaka Anthony Lusekelo hajajua kwamba kuna nabii. Hajajua. Ndio maana nikasema kwamba hivi watu wanatafuta nabii jamani, watu wanatafuta nabii, wameshatapeliwa sana. Mungu abariki sana wanaokuja pale Mbezi kwa hakimu kwa ajili ya kupata taarifa zao za kinabii, kwa sababu ni upumbavu sana. Yaani mtu na akili zako timamu, unajua kabisa mtu huyu anatabiri matukio na anatokea, alafu ashindwe kujua mambo yako yanayokuja au yaliyopita. Alafu unamkimbilia nabii wa kipumbavu kabisa ambaye anapanga watu kwa siri, wanakuja madhabahu na kusema wewe ulikuwa na mume wa kwanza, mume wa pili, alafu ulizaa naye watoto watatu, si ndio? Hey, hey. Alafu mume yule alikuachiaga gari, si ndio? Hey. Wewe ni kabisa mtu anakuelezea mambo ambayo unajua kabisa yuko kapata taarifa, kapewa, kaelezewa kila kitu. Mnakuwa wajinga kiasi gani watu? Hasa watu wa Kristo pia mnadanganywa namna hiyo. Biblia mnayo inaonyesha kabisa nabii, ukitaka uende kwa nabii ukamuuliza nabii, mfuate nabii ambaye anapotabiri mambo yajayo yanatokea, sio yaliyopita. Huu nabii wa mambo yaliyopita watu wengi wanatabiri. Wengi, sikiliza, unabii wa uongo umesheheni mambo haya. Mtu anapokea taarifa, afu anachambua kila kitu mpaka nguo ya mtu aliyovaa. Huo upumbavu. Upumbavu. Angalieni nabii za manabii ambao mimi natumika chini ya roho zao au manabii waliopita. Mimi natumika chini ya roho ya nabii Danieli ya kutumia hekima. Anasema nabii Danieli, kwa kusoma vitabu niligundua majira ambayo Bwana ameweza kuelezea wakati tutakapotoka utumwani. Mimi ndio niliombaga roho hiyo. Nisikilize. Huwa naweza kujua kabisa hata majira. Kwa mfano nimewaambia watu, nimewatahadharisha watu 2020 kwenda 2030, kukitokea unyakuo katikati ya mwaka huo, watu katikati ya miaka hii 10 wasishangae. Sina maana kwamba unyakuo utakuwepo mwaka huo, ila ukitokea majira yanasoma ni miongoni mwa zile majira za unyakuo wa mbingu kuingilia nchi. Nilizungumza sana hiyo kitu. Naona eh? Sasa hivi ninavyosema, nimeshazungumza habari ya tukio la Uganda tayari la Membe, lakini tukio nililosema pia kwamba kutatokea watu kulalamika juu ya uongozi wa nchi, juu ya viongozi. Simeona Kariakoo tayari, nimetuma na clip hapo. Mmeona Kariakoo watu walivyofunga maduka wanaandamana. Hivi fikiria nabii ambaye anaweza kaona mpaka vitu vilivyojificha namna hiyo kwamba watu wataandamana. Afu anatafuta nabii ambaye anapewa story na watu anaanza kukutabiria. Yaani akutabirie mtu ambaye anapewa story za maisha ya mtu. Wewe ukishaona mtu anakuambia habari za everything. Wewe ulikuwa hivi, una watoto wangapi, unafanya kazi sehemu fulani. Anataja mpaka sehemu. Sio aina ya kazi. Na maana anaweza, wajua mtu anaweza akaona kwamba huyu mtu anafanya kazi gani, lakini kusema mpaka na sehemu, huu ni uhuni tu. Kwa sababu gani? Karama ya mtu huwa inaonekana machoni kwamba huyu anafanya kazi fulani. Huwa inaonekana. Unajua kabisa huyu ni msanii. Unajua kabisa, yani huwa inaonekana. Lakini yuko location gani kwa wakati mmoja? Never. Unaweza ukafichwa kazi lakini ukaambia na kuona unafanya kazi sehemu fulani, lakini yani unataja kila kitu, kazi, jina lake, mke wake, watoto wake. Huu ni upumbavu namba 2.
Ni upumbavu namba 2. Huyu mtu ni muongo, tapeli. Nilishawaambia hata washirika wangu, nikitaka nikufundishe uwe nabii kama hao manabii wanaosema nimekuona umevaa nguo fulani, mbona ni rahisi sana? Mbona ni rahisi tu. Yaani hata unaosikiliza hapo, ukitaka kuwa nabii wa staili ya upumbavu kama upumbavu wengine wanaofanya unabii wa kipumbavu, yaani wewe pia unaweza. Kwa sababu gani? Unachukua simu yako, unaongea na watu ambao wako ndani ya ile simu. Yaani unao mle ndani ya simu, unapanga nani mpango wao waongee na watu, wachunguze maisha ya watu walio karibu nao, alafu wape taarifa, afu wakutumie namba zao. Utawatabiria kila mtu. Yaani unajua kabisa hii namba hii habari zake za mtu ni hizi hizi, unazo zote. Kwa hiyo unachofanya ni kukariri. Nabii za kipumbavu namna hiyo siwezi kufanya mimi. Ndio maana kanisani mimi, kanisani huwezi kukuta natoa unabii wa kipumbavu namna hiyo. Utaona mimi namwambia kabisa mtu, na kuona una matatizo ya kifamilia, naona kuna shida ya ndoa. Kwa sababu unabii huwa unaonyesha kwa fumbo, hauonyeshi kama vile mtu amekupa taarifa. Unaonyesha kwa fumbo. Na ndio maana unabii ni mambo yaliyofichika, ajui mtu yoyote. Ukiona unapewa taarifa ambazo yeye mwenyewe anajua, sio unabii, ni ufunuo. Na wala sio ufunuo wa roho. Ufunuo mwingine huwa ni wa kuambiwa. Sasa umeshauliza, ushaambiwa tayari. Ushaambiwa. Cheni kwenda kwa manabii wa kipumbavu namna hiyo. Yaani Mungu amewapa nabii ambaye anaweza kuona mambo hayajatokea na akawaambieni naye akatokea. Mkishindwa kumtumia nabii namna hiyo, mmeliwa. Nawaambieni kabisa mmeliwa. Mmeliwa. La Kariakoo limetokea. Angalia la Uganda, la Membe, la Kariakoo limetokea. La nne ni hili hapa ambalo nitakwenda kulisema kesho. Na ngoja kuche nisikie vyombo vya habari vikitangaza, maana tayari sasa hivi limeshakuwa tayari, limeshatumiwa mitaarifa. Nalo limetokea. Tukio hili nalo nimelitabiri. Katika unabii wa mwezi wa 5 ufuatilie, utaona Nabii wa Ishara Tanzania YouTube na Facebook. Utaona hilo tukio nimelitabiri ambalo litagharimu maisha ya watu. Na nimetabiri kwamba litatokea katika upande gani. Sasa najaribu kuficha kwa sababu sitaki aliyenipa taarifa hawezi kujua pengine jambo lile sasa hivi ni siri, halitakiwi kutolewa taarifa. Kwanza na ngoja kwanza litolewe taarifa, lakini tayari limeshagharimu maisha ya watu. Mungu abariki sana. Kwanza Mungu abariki sana mliojiunga na grupu langu la kuchangia huduma. Nimefurahi sana, nimeingia YouTube sasa hivi. Mmoja anasema kwa kweli na mimi nitaanza kuchangia huduma yako, nimekubali wewe ni nabii. Halafu nikimwangalia jina lake kama la Kiislamu hivi. Mimi waga napokea sadaka kutoka sehemu mbalimbali na nahudumia watu mbalimbali. Napigiwa simu wakati mwingine. Hivi juzi nilikuwa namhudumia kijana mmoja kutoka baba mmoja kutoka Uarabuni, ana watoto hapa Dar es Salaam, ni Mwarabu, sio Mwafrika, Mwarabu kutoka Uingereza, ni Mwarabu, wala sio Mkristo, ni Muislamu, ni Mwarabu. Kashapiga simu sio zaidi ya mara moja. Watu unajua kuna watu wanajua Mungu amewapa neema ya kuchunguza na kujua nani awe nabii kwangu. Nilizungumza hivi juzi hapa kwamba kuna mtu mmoja kama alinihojihoji vitu. Akaniambia, sijui aliniambia kuhusu utawala uliopita. Nikamwambia hivi, watu wanafanya mchezo sana na kitu kinaitwa nabii. Wanafanya mchezo, yani wanamwona Mungu kama vile kapoteza muda sana kuwapa watu nabii. Ni yani wanamwona, yani hebu imagine huwa anafunua mpaka mtu amepoteza kitu, najua mpaka aliyeiba. Bora tu mazingira yawe ni watu walikuwepo na unawajua majina. Huwa anakamata. Unajua sio vitu vya kawaida. Hiyo ni vitu vya kinabii. Sipo, wewe ndio ulikuwepo. Unajua tu majina, lakini umjui aliyeiba. Nimefanikiwa kukamata matukio kama 4 ya vitu vilivyoibiwa na vikarudishwa. Alafu wewe unahangaika huko, unaenda kwa mganga kienyeji, unaenda kwa wapiga ramli. Yaani Mungu alivyosema nitawainulieni manabii, nitawainulieni nabii kati yenu, wala msiende kwa waganga wala wapiga ramli. Alikuwa ameona mbali sana. Aliona mbali, aliona kuna umuhimu wa manabii.
Niliwaambia utawala uliopita kilichomkosti yule baba ni kwamba alikuwa hana nabii. Na nilijitahidi sana, nilitamani sana aweze kunitumia mimi kama nabii wake. Kwa nini? Kwa sababu ninajua nimechaguliwa kwa ajili ya kusimama kwenye falme na mataifa. Narudia tena. Nilitamani anitumie mheshimiwa yule aliyefariki aliyepita, yule ambaye alikuwa rais wa nchi hii. Kwa nini? Kwa sababu marais wote kuanzia Biblia, Agano la Kale, hakuna mfalme yeyote au alikuwa anaongoza taifa aliyekuwa hana, kama hana nabii ana mganga. Angalia Misri, Yusufu alikuwa anatawala kule, alimkuta yule Farao ana waganga wa kienyeji anawatumia. Unanielewa eh? Anatumia waganga. Alipokuja Yusufu akawasaidia. Angalieni kule kule Babeli, alipofika, alipoota ndoto yule mfalme wa Babeli, aliota ndoto ambayo alisahau. Aliita waganga wake. Kwa nini? Ni lazima wawepo waganga kwa ajili ya kusimama na mtu ambaye hana Mungu. Na ni lazima wawepo nabii kwa ajili ya mtu wa Mungu. Sasa kwa nini nasema, yani kiongozi mtawala yoyote akitawala alafu hana mahala pa kujiulizia, yani yeye kufa ama kuishia njiani ni rahisi kabisa. Kwa sababu unasimama na nani wewe? Wewe ndio mcha Mungu, labda ni mcha Mungu. Maana yake mfano rais aliyopita alikuwa ni mcha Mungu, lakini alikuwa ni muumini, hana madhabahu. Yani ikulu inataka isimame na madhabahu. Ikulu ile huwa inataka lazima awepo mtu anayesimama na hiyo ikulu. Sio wewe unaenda sali sehemu, yani una maombi yako unasimama nayo ikulu. No, wewe rais lazima uwe na nabii. Kama sio mtu wa Mungu uwe na nani? Uwe na nani? Na mganga wa kienyeji. Sasa ilimkosi rais wetu aliyepita kwa sababu alikuwa hana pa kujiuliza, hajui nyakati za hatari, hajui kipindi hiki afanye nini. Yeye alikuwa moja kwa moja anajiamini tu, namtegemea Mungu. Unamtegemea Mungu kwa kanuni ipi? Kwa sababu huwezi kusema namtegemea Mungu huna ibada. Kwa mfano tuseme mimi niseme nimeshakuwa mtu wa Mungu, siendi kanisani, sifanyi ibada, mimi namtegemea Mungu tu. Hiyo staili hiyo ni yani sio ya Mungu, hamna staili hiyo. Ya unamtegemea Mungu alafu huna kanuni. Kwa ipi? Utuambie unamtegemea Mungu kwa sababu una madhabahu fulani. Unamtegemea kama ni kiongozi, unamtegemea Mungu kwa vile wewe ni kiongozi. Yaani kiongozi yoyote wa taifa lazima awe na kiongozi wa kiroho wa kwake binafsi. Ndio maana rais anakuwa na dokta wake, sijui watu hawaelewi. Rais anakuwa na dokta wake kwa ajili ya usalama wake. Rais anakuwa na wale washauri wake maalum. Sio kwamba yeye haelewi. Rais lazima awe na mtumishi wake wa kwake yeye, ambapo anakwenda kujiulizia. Na ndio maana nimetoa tahadhari, kwa sababu rais wa Kenya wa sasa na yeye anaingia katika mfumo ule ule. Kwanza ni watano, alafu yeye anamtegemea Mungu. Utasikia mara nyingi anaita watu Ikulu kufanya maombi. Maombi hayawezi kukusaidia Ruto. Ruto lazima uwe na nabii. Lazima uwe na nabii. Hawa wengine wasio amini manabii wana waganga wa kienyeji. Halafu wewe umesimama huna nabii wa kujiulizia, una mtumishi tu wa kukuchunga, mchungaji. Mchungaji hawezi kumsaidia rais. Naombeni ukweli kabisa. Mchungaji hawezi kumsaidia rais. Mchungaji kazi yake ni kukuambia tu epuka dhambi. Basi, ameishia hapo. Nyakati wa pili sura ile ya 20 mstari wa 20 anasema muaminini Mungu mtathibitika. Lakini anapotaja manabii anasema waaminini manabii wake nanyi mtafanikiwa. Yaani ili ufanikiwe kwenye utawala wako, kwa vile wewe ni kiongozi, lazima uwe na kiongozi wa kiroho wa kwako, kama vile unavyokuwa na daktari wako, unavyokuwa sina nani wako na mwanasheria wako, lazima uwe na nabii wako kama rais. Bila hivyo, yani nakwambia kutoboza miula yote ukamaliza ni muujiza kwako. Haiwi kama wenzako hao. Hao wenzako imekuwa rahisi kwa sababu walikuwa na waganga, walikuwa wanawaelekeza, wanawaambia, nakwambia wanawaambia, ulizeni mtaona. Msipoisikia sauti ya kinabii nyie viongozi wa mataifa, yaani mtaishia kutimiza tu nabii ninaotabiri. Nikitabiri kifo unakufa kweli. Nikitabiri unapata ajali unapata kweli.
Nikitabiri unafanya hivi anakupata. Kwa nini? Hamna msingi wa kiroho. Yaani hamtaki kufuata msingi wa kiroho. Kwa sababu uwezekano wa unabii kubadilika upo. Isaya alimwambia Hezekia na mfalme, mtawala yule, utakufa hakika, tengeneza mambo ya nyumba yako bana, nimeonyeshwa utakufa. Wala msishangae unabii usipotokea mwingine, huwa ni kwa sababu tayari kuna watu wamewajibika pale kuomba, kukata shauri kwa Mungu kwamba Mungu aepushe. Huwa inatokea hiyo kuzuiliwa. Lakini ukiona kila ninavyotabiri inatokea, manake hakuna wanayosimama nao, hawaombi. Yaani nikisema watu wajihadhari kwenye eneo fulani, watu wana relax. Nilisema CCM ombeni. Wanafikiri kuna aliyeomba. Kafa mtu ghafla, membe kaondoka ghafla. Yaani msipomuelewa nabii wa ishara kwamba ametumwa na Mungu, mkafikiri ni miongoni mwa watu wanaotafuta kiki, aise mtakula damage kubwa sana kwenye nchi. Mtaendelea kupata hasara kubwa kabisa. Kuna mengine yanakuja. Na nishasema Tanzania 2020 kwenda 2030 kuna mambo mazito sana. Hivi ninavyosema sasa hivi, kwa vile nishasema taifa litaingia kwenye kuyumba kwa uchumi. Yaani kama rais huyu wa sasa hivi, rais hatakuwa mchunguzi, taifa litaingia kwenye mikopo ya hatari, kwa sababu chini kwa chini watamuibia wizi uliopindukia, alafu yeye anafikiri mambo yanaenda, anaagiza tu kila. Yaani wewe ni rais, alafu unakamata mtu amehusika kwenye wizi kwenye idara yake, wizara yake, alafu unaendelea kumfuga. Nakwambia Mama Samia, kama hutashtuka utamaliza hii miaka 5 ukiwa unalia na uchumi mbaya. Nakwambia kabisa. Narudia. Yaani utafikia kwenye wakati wa uchaguzi ukiwa na disaster ya uchumi ya kuibiwa mabilioni ya pesa, kwa sababu unalea waizi. Unalea waizi. Kwa sababu CAG anadhihirisha kabisa kwamba kwenye idara fulani kuna wizi wa mabilioni. Halafu usikie amemtumbua waziri, usikie unawalealea. Wewe walealea utaona kazi yake. Mimi nimemaliza. Lakini nchi itakwenda kuface kuelekea, nimesema na nirudia ili mara narudia mara nyingi, 2020 kwenda 2030, kama rais hatakuwa na macho na kusikiliza maonyo haya, anawahurumia hurumia, wewe wahurumie tu, utaona kazi rais. Mimi napenda sana utawala wako kwa sababu unajua sana kunegotiate. Ni rais hodari sana kwenye mambo ya nini, ya reconciliation, kufanya upatanisho. Sasa unajenga amani huku kuna waizi unawahurumia. Yaani amani unajua kuijenga. Alafu wakati wa amani hiyo, baada ya kuwa na watu sahihi, unakaa na wezi na kuwalea. Mimi nasema utayaona yatakayotokea. Na Tanzania mtaona. Hii mnayoona TRA, maandamano yaliyotokea, amini yanayotuma za TRA hayaishi kwenye wafanyabiashara. Kuna wizi zaidi ya huu mnaojua. Mungu awabariki sana wote ambao mnaelewa. Tanzania tunaye nabii mkubwa sana. Afrika Mashariki tunaye nabii mkubwa. Bwana awatie nguvu. Basi nawakaribisha wengine, na nashukuru sana nimemwahidi mtu mwingine jana. Watu wamejiunga kwa wingi sana kuchangia hii huduma. Yaani unapotoa pesa yako kupeleka kwa nabii anayetabiri mambo yakatokea, kwa nini una wasiwasi anapoomba kuhusu mambo yako? Utakuwa na wasiwasi gani na kinywa hicho ambacho kinapotabiri mambo yanatokea? Je, akishakuwa ndiyo nabii wako unayemtegemea kukuwakilisha kwa Mungu, huoni kwamba ni faida kubwa? Ndio maana hivi juzi wamejiunga watu kwa wingi sana. Mungu awabariki sana. Tumepokea watu kutoka South Africa waliojiunga hapo, tumepokea kutoka Zambia, tumepokea watu wapi hao? South Africa nilikuwa sina mtu ambaye amejiunga, lakini nimepokea watu kutoka hapa Tanzania wengine wapya hapa Tanzania hapa. Mungu awabariki sana watu kutoka ngazi za serikali ambao kwa kweli mmeona bora msikae kama wajinga, hasa watu wa serikali ambao hamjui leo na kesho nini kinatokea kwenye hizo kazi. Hii ndio madhabahu pekee. Wewe ni waziri, wewe ni mbunge. Nashukuru na mbunge mmoja amekuwa akifanya mawasiliano na mimi. Yaani ni hivi, wewe ni waziri, wewe ni mbunge, huna future. Alafu unamwamini Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Waganga uamini, alafu huna nabii. Ndugu yangu, hauko salama. Mungu awabariki sana. Tiini sauti ya Mungu inayosema waaminini manabii wake nanyi mtafanikiwa.
Bwana wabariki sana, karibuni sana. Namba za simu za kuwasiliana, watu wengi wanakuwa wanapiga simu kwa ajili ya mawasiliano, na kuna mwingine alilalamika kutoka Kenya, anasema namba ilikuwa imekosewa. Namba ni kwamba ni 0715645150, yani plus 255 715645150. Ni rahisi sana, na bahati nzuri kwa sababu ya kuepuka uongo na udanganyifu wa mtu anauliza habari alafu anampigia nabii keshaambiwa na aliyepokea simu. Mimi huwa siku zote napokeaga mwenyewe, ili ni kama ni jambazi nikumbane naye mwenyewe, kama ni mcha Mungu nikumbane naye mwenyewe. Mbarikiwe sana wote ambao mmeiamini madhabahu hii. Kwa sasa niko madhabahu namba 2 kutoka Tanga kule kwenye ofisi yetu ya kwanza kubwa, na sasa niko Mbezi hapa Dar es Salaam. Mungu abariki sana. Karibuni kwa ajili ya kupokea neno lililojaa mafuta ya Mungu wa Israeli wa kweli na sio udanganyifu. Unapofundishwa unafundishwa kweli, unapotabiriwa unatabiriwa kweli. Bwana abariki sana. Kwaheri mpaka wakati mwingine.